Karibuni katika mjadala wa usafi wa maisha, mjadala maalumu ambao ni wa muhimu kwa kila mmoja wetu kujua. Nilivyouanzisha nilisema huu mjadala ni tofauti na mjadala wa safari ya maisha. Safari ya maisha imekaa sana katika uhusiano wa wanadamu, hasa familia, lakini usafi wa maisha umekaa katika upana wa mahusiano yanayovuka familia. Na nilipoeleza mada ya kwanza, ilionekana wengine wamepata shida ya kunifata au kuelewa tofauti, wakidhani usafi wa maisha ni sawa na afya ya mwanadamu. Somo la usafi wa maisha ni tofauti kabisa na somo la afya, na ninapenda marekebisho hayo niyafanye katika hii somo la pili la mfululizo wa mada hizi. Usafi wa maisha ni tofauti na afya ya mwanadamu, na ili uelewe kwamba utofauti wake ni nini, ninaomba kwanza niweke wazi kwamba mjadala unaendeshwa katika misingi ya Biblia, na hivyo ni maelekezo ya Biblia, sio matokeo ya utafiti, sio matokeo ya utaalamu wa kusoma, sio wachunguzi wa sayansi jamii usafi, wala sio matokeo ya wanasayansi waganga kuzungumza habari ya usafi wa maisha. Waganga wataongea afya, usafi wa maisha unaongelewa kwa mtizamo tofauti. Na ninaomba uelewe kuna tofauti kati ya afya na usafi Biblia inavyoongea. Sasa hoja inaweza kuja kwamba kwa nini unaamua kutumia Biblia na usitumie miongozo mingine? Na jibu langu ni rahisi. Katika vitabu vyote vinavyotumika, vyote vilivyochapishwa na wasomi wote, kila aliyechapisha kitabu alianza kujifunza kwa kusoma kitabu cha mtu fulani aliyefanya utafiti kwanza, akatoka hapo akaendelea mbele akafanya utafiti wake wa ziada, akaandika wazo lake jipya aliloligundua kama matokeo ya uvumbuzi wake. Na hivyo wanadamu katika elimu tunategemeana, lakini Biblia katika maandishi yake haitegemei mwanadamu. Biblia katika maandishi yake haisemi ninaona hivi. Biblia katika maandishi yake haisemi ingefaa tufanye hivi. Biblia katika maandishi yake inaandika kwa mamlaka tu, na ndio maana unasikia lugha Bwana akasema au neno la Bwana ndilo hili. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa kuielewa Biblia kama yenye mamlaka na sio kuiona Biblia kama kitabu cha ushauri. Ninaomba uione Biblia ikiwa na mamlaka juu ya vitabu vingine vyote. Na ninapoongea hapa mimi sihitaji uniamini mimi kwa sababu sio ya kuaminiwa. Unielewe mimi kwa sababu sio ya kueleweka. Ila na kuongoza kwenye kuifuata Biblia kwa sababu ndio kitabu cha mwongozo unaokupasa kufanya. Ni kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hakuna kitabu katika vitabu vyote kinachoweza kukuambia ulikotoka, uliko na uendako. Ni Biblia tu inayozungumza habari ya kuishi. Ni Biblia tu inayoongea habari ya usafi. Ni Biblia tu inayoongea habari ya maisha. Vitabu vingine vyote vinaongea uchunguzi uliotokana na utafiti uliofanywa wakaandika. Ingawa tunatumia muda sana kuvisoma na kugharimika kununua kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya kuboresha miili yetu, lakini sio kwamba msisitizo ni huo. Ninaomba nikuonyeshe kauli mbili za mfanano wa usafi wa maisha na afya kwa kusoma katika Biblia. Kwanza nisome katika Waraka wa tatu wa Yohana, barua ya tatu ya Yohana katika zile nyaraka, kitabu cha mwisho katika nyaraka za Yohana sura ya kwanza, ni sura moja tu na fungu lile la tatu, fungu la pili nasema Yohana alikuwa anamwandikia mzee mmoja anaitwa Mzee Gayo, na anasema mimi mzee nakuandikia wewe Gayo, rafiki yangu ninayekupenda, mpenzi wangu, nakutakia mafanikio mema ya kila aina, nakutakia afya njema ya mwili kama ulivyo nayo rohoni. Nakutakia afya njema ya mwili. Tunapoongea afya tunarejea mwili zaidi, lakini afya njema ya mwili kama ulivyo nayo rohoni, ina maana kuna afya iliyo tofauti ya rohoni ambayo lugha yake sio tena afya bali usafi. Na ndio maana napenda utafakari pamoja nami Zaburi sura ya 119 na kuona jinsi usafi wa maisha unavyoelezwa na mtunga Zaburi. Zaburi sura ya 119 na mstari ule wa 9 anasema hivi: kijana atatunzaje maisha yake kuwa safi? Kijana atatunzaje maisha yake kuwa safi? Kwa kuyaongoza kadiri ya neno lako. Usafi wa maisha ni utunzaji wa maisha yaonekane ni safi, sio tu yenye afya, lakini safi. Usafi wa maisha ni nini kimo? Katika Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 9 na wa 10, Nabii Yeremia anasema hivi: moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hauwezi kuponywa, hakuna awezaye kuuelewa. Mimi Mwenyezi Mungu hupima akili na uchunguza mpaka ndani ya moyo wa mtu, na hivyo humtendea kila mmoja kulingana na mwenendo wake kadiri ya matendo yake. Sasa hapa ndio tunapopata picha halisi ya tofauti kati ya usafi wa maisha na afya ya binadamu. Usafi wa maisha unahusisha mahusiano ya mwanadamu na Mungu na wenzake, akitumia akili ambayo ndio inaitwa moyo wa mtu. Afya ya mwanadamu inahusisha utunzaji wa mwili ili kuepukana na magonjwa, uwe na nguvu za kufanya kazi, lakini sio lazima mara nyingi aonekane ana mahusiano mazuri na Mungu au na wanadamu wenzake, ila tu ana afya, anaweza kufanya kazi na nguvu ziko, hana magonjwa, lakini sio mwenye maadili mazuri. Kwa hiyo tunapozungumza usafi wa maisha, tunaongea habari ya tabia, tunaongea habari ya maadili, tunaongea habari ya mwenendo, tunaongea habari ya matendo. Na kama yote hayo yanahusika, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Na jibu linakuja kwamba kwa kutii akilifuata neno lako. Na ndio maana tunasema maelekezo ya Biblia kuhusu usafi wa maisha ndiyo pekee yanayotakiwa kufuatwa, kwa sababu Biblia ndiyo pekee inayoeleza maisha yalianzaje, maisha yanaendelezwaje, ni mambo gani yanahusika kwenye maisha. Katika hoja hii, mzunguko wote wa lugha zinazotumika za kibiblia kueleza kuishi kulivyo, tangu Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anapomuumba mwanadamu anamwagiza kuishi kwa kusema, utafanya hivi, utakula hivi, utatenda hivi, utaishi na mwenzako hivi. Kwa lugha fupi, Anaishi kwa kadiri ya neno lile Mungu amelitoa zaidi kuliko kile alichochagua kutenda. Na unapochagua kutenda kinyume cha kile Mungu alichokuagiza katika kauli yake ufanye, utaishi kinyume na maisha utakayoyaishi hayatakuwa safi mbele za Mungu, kwa maana ya kwamba hayatakuwa yamekubaliwa na Mungu. Na ni kwa sababu hiyo ninapenda tusome tena kwa kutafakari Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 20 mpaka 24, ambapo inalinganishwa tena tabia na moyo au akili. Inasomeka hivi: mwanangu, sikia kwa makini maneno yangu. Natumia Biblia ya Kiswahili cha kisasa ambayo ni Kiingereza ni Today's English Version. Mwanangu, sikia kwa makini maneno yangu, itegee sikio misemo yangu, usiyaache yatoweke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako, maana hayo ni uhai kwa mtu anayeyapata, ni dawa kwa mwili wake wote. 23. Linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uzima. Tenga mbali nawe lugha potofu, wala midomo yako isitamke maneno madanganyifu. Nini ni dawa? Sisi katika afya tunakwenda haraka na kusema dawa ni vidonge, dawa ni matunda, dawa ni vitu vya kujipaka, dawa ni sindano, kwa maana ya kwamba vinavyotibu magonjwa ambayo yameingia mwilini. Lakini Mungu anasema sikia kwa makini maneno yangu, itegee sikio misemo yangu. Kwa lugha nyingine, tafakari kauli nazokuambia kwamba ni maagizo, kwamba ni amri, kwamba ni sheria, kwamba ni kanuni. Itegee sikio, chukua umakini wa kuzifata hizo kauli ambayo ni misemo yangu ninayokupa. Alafu anasema usiyaache yatoweke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako. Kwa nini? Maana hayo ni uhai kwa mtu anayeyapata. Neno linalofuata, sentensi inayofuata ndio ya kutafakari sana, ni dawa kwa mwili wake wote. Kwa hiyo dawa hapa ni kitu gani? Dawa ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo usafi wa maisha hautakuwepo kama maneno ya Mungu hayako akilini mwa mtu. Lakini afya ya mwili inaweza kuwepo ili mradi mtu amekula na kutumia kanuni za afya alizofundishwa na wataalamu wa mwili. Lakini maadili ya matendo na mahusiano na wanadamu pamoja na Mungu hata yapata kama maneno ya Mungu yanayoongoza maadili hayakuwepo. Na ndio maana naweka utofauti huu ya kwamba usafi wa maisha utizamwe tofauti kabisa na afya ya mwili. Na tunapozungumza usafi wa maisha, tunazungumza kwamba chukua muda ujifunze kuwepo kwako duniani kuna kusudi gani, na hilo kusudi linatimizwaje, na aliyeliagiza kusudi hilo ni nani? Sasa ninajua jambo moja, na hilo jambo ni ubinadamu wetu ulivyo. Na ubinadamu wetu uko kwenye kauli za kutilia mashaka maagizo au maelekezo ambazo mara nyingi tunapewa. Mtu anapopewa maelekezo fulani kuhusu jinsi ya kuishi, kwanza anauliza huyu anayesema ni nani? Kwanza amesoma nini? Na amesoma wapi? Ana uzoefu gani? Anajua nini? Hayo ni maswali ya kibinadamu ya mtu ambaye Hajajishughulisha kujua anachotakiwa kujua zaidi kuliko kumchunguza muongeaji. Yeye alichotakiwa kufanya ni kutafuta kujua hivi maisha ni nini, hivi yalianzaje, hivi natakiwa kufanyaje ili kuhakikisha nikianza maisha haya mpaka niyamalize nitakuwa nimempendeza aliyeniruhusu kuishi. Hivi kwa nini wengine wanaishi na matatizo mengi na wengine hawaishi na matatizo hayo? Wengine wanaishi wagonjwa, wengine wanaishi na afya njema, wengine ni wembamba, wengine ni wanene, wengine wanatabasamu muda wote, wengine ni kila wakati ni huzuni. Hivi hiki kitu kikoje? Haya ndio ungelijiuliza kuliko huyu anayeongea, kwani ni nani yeye? Amesoma shule gani? Ana degree gani? Halafu naanza kutilia mashaka kauli ambazo Mungu amekuletea kupitia binadamu aliyemtuma, kamweleze huyo aishi kama anavyotaka. Sasa napenda kutaarifu hivi, ukitilia mashaka maneno ya Mungu kwa sababu unadhani unajua, wewe ni miongoni mwa watu maskini, tena maskini sana, na wanaotakiwa hata kuombewa huwezi kuombewa, maana umetilia mashaka maneno ya Mungu. Sasa ufanyweje? Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mjuzi, wewe sio msomi, na hautakuwa mjuzi mpaka uishi kwa imani. Na hilo ni agizo la maisha. Ni hakuna anayeishi duniani hapa, hata asome vipi, hata ajifunze sheria za namna gani, ambaye atajitambua na kujitambulishwa kama msomi asiyeweza kushindwa jambo. Mpaka hapo hujanielewa, ni mpaka nitoe mfano halisi. Umezaliwa, kila mmoja wetu amezaliwa, hata mimi nimezaliwa, lakini hakuna aliyezaliwa ambaye alikuwepo wakati anazaliwa. Hakuna aliyeshuhudia kuzaliwa kwake. Lakini kwa nini nakubali ya kwamba huyu ni mama yangu? Ni kwa sababu nimeaminishwa. Lakini mimi mwenyewe sikushuhudia, kwa sababu ninapozaliwa sikuwepo na sikuona. Nimeaminishwa. Nimeaminishwa na nani? Na huyo aliyekuaminisha kwamba ni mama huyo ambaye ulijikuta huko mikononi mwake, kwamba ni mtu fulani aliyekwambia kwamba huyo mama ndiye aliyekuzaa. Uliaminishwa, ukakubali huyo ni mzazi wako. Sasa kama ulikubali huyo ni mzazi wako kwa kuaminishwa, kwa nini hutaki kukubali Mungu kwa kuaminishwa na matendo yake makuu? Hata hivyo baba yako, huna ushahidi ni baba yako, na aliyekufanya ukubali ni baba yako ni mama yako, ndiye aliyekwambia huyu ndiye baba yako, tena akakwambia anaitwa fulani, na ukaanza kusema baba yangu ni fulani. Lakini nani ulikuwepo wakati baba yako anashiriki tendo la kukuzaa? Hukuwepo. Kwa nini sasa unamtambua na kumpenda na kumhudumia bila shaka yoyote kwamba ni baba yako? Ni kwa sababu umeaminishwa, na umeaminishwa na mama yako tu. Sasa kama wanadamu wenyewe wanakuaminisha mambo na unafanya na unawaheshimu na unawapenda na unawahudumia na unawapa fedha na unawapa huduma wanazohitaji kwa kuwa wamehitaji wafanyie, kwa nini usimwangalie Mungu anayesema mimi nimeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji? Mungu huyu ambaye ndiye anayejitangaza mwenye mamlaka, ndiye ninayekushauri ujifunze kanuni zake anavyozieleza kuhusu usafi wa maisha, uzifate, utapata baraka. Kwa nini nasisitiza ufate kanuni hizi Mungu anazokuagiza na usiendelee kumtilia Mungu mashaka? Narudia kusoma, na nataka kusoma kauli tatu za wewe na mimi kukumbuka, ukipenda kuamini na kufanyia kazi, usipopenda kufanya utakavyo. Lakini ujue Mungu huyu amejitangaza hivi katika Warumi sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: maana hakuna mtu yeyote miongoni mwetu aishiye kwa ajili yake mwenyewe, Wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Maana tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali yake Bwana. Maana Kristo alikufa akafufuka ili apate kuwa Bwana wa walio hai na wafu. Lugha hiyo maana yake nini? Tunamilikiwa na Mungu kwamba tuko hai, kwamba tumekufa. Na kwa sababu tunamilikiwa na Mungu kwamba tuko hai au tumekufa, na hatimaye wote tutaitwa kutoka katika mauti tuliyoingia na kujibu mbele ya huyu Mungu. Huyu Mungu anataka ujue, cheza na maisha, cheza na uhai, lakini ujue kwamba unamilikiwa naye na atakuita siku moja ujibu hoja kwa nini uliishi kwa kupuuza maagizo niliyotoa. La pili ni lile niliyosoma katika Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 ambayo inatukumbusha uwajibikaji wetu kwa Mungu tena. Inasema hivi: moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hauwezi kuponywa, hakuna awezaye kuuelewa. Mimi Mwenyezi Mungu hupima akili na kuchunguza mpaka ndani ya moyo wa mtu, na hivyo humtendea kila mmoja kulingana na mwenendo wake kadiri ya matendo yake. Moyo wa mtu ni mdanganyifu, hakuna awezaye kuuponya na hakuna anayeujua. Nini tunachoambiwa hapa ni kwamba hata mwenye moyo mwenyewe, yani mwenye akili mwenyewe, haelewi akili yake inakwendaje. Anawaza hili asubuhi, amebadilisha baada ya nusu saa, amebadilisha baada ya saa moja, anageuka kila wakati, halafu anafika mahali anasema hivi nikoje? Mbona sasa ninavyopanga yanakuja mengine? Ni Mungu huyu anayesema huwezi kuelewa moyo wako, ni mimi tu naelewa moyo wa kila mtu, na nitamwajibisha kila mmoja, maana ningeliongoza akili yake kwa maana ya moyo, hakutaka kunisikia, na nitamwajibisha kwa matendo yake. Na hapa ndipo unapokuta dhana ya usafi wa maisha. Usafi wa maisha ni mwenendo wa mtu anavyohusiana na Mungu, ili Mungu amsaidie kutawala akili, ajielewe, amuelewe Mungu, aishi vizuri na Mungu na aishi vizuri na wanadamu. Lakini lazima afuate zile kanuni ambazo Mungu amempa. Sasa ukipuuza hayo na kusema sitaki kuelewa mambo ya Mungu, sitaki kufuata mambo ya Mungu, ndipo Mungu atakujia baadaye na kusema hivi, uliona nani mwenye mamlaka? Mama yako ulimwamini kwa sababu ni mama yako, wakati hukumu au kuwepo akikuzaa na ukushuhudia na ukampenda kama mama yako, ukampa heshima zote kwa imani. Baba yako umemwamini kama ni baba yako kwa kuaminishwa na mama yako kwa imani. Mimi nimeumba mbingu na nchi, nangaza ni wewe ni wa kwangu, niliyekuumba, nisikilize, nitii, nafuata maelekezo yangu. Ukasema sitaki kumwamini huyo Mungu. Sasa kwa kuwa umekataa kuniamini mimi na ukakubali wanadamu wenzako ndio ukomee mahusiano, usafi wa maisha umekushinda. Na kwa sababu umekushinda, nitakapokuhukumu usijitetee, maana nimekuonya mapema. Na ni kwa ajili ya hayo na mimi na hizi semina za kukwambia fikiria upya kuhusu maisha yako, kwa sababu lazima uone, utumie muda mwingi wa kutosha kwamba natakiwa niishije na Mungu huyu, niishije na wanadamu hawa, ili mwisho wa yote nimalize vema, hata nikifa nikifufuliwa bado Mungu anikubali ni wa kwake na nisihukumiwe kwa adhabu. Mungu awabariki. Tukutane tena wakati mwingine. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa waliokubali kusikia na kuelewa tena mahusiano ya usafi wa maisha na wewe na mada hii jinsi ilivyo, na wanaotafuta kujifunza zaidi jinsi ya kuboresha mahusiano yao na wewe kwa kufuata kanuni zako. Wanaotaka hivyo, na kwa sababu wameanza kufikiria upya walivyokuwa wanaishi, wasaidie kuyaona maisha katika mtizamo mwingine. Tukutanishe nao tena katika vipindi vingine, lakini zaidi sana Roho Mtakatifu aongee nao vizuri kadri wanavyoishi leo na siku zote, katika jina lake Yesu, amen.